Kama nilivyokuarifu hapo awali mtazamaji, ni kwamba na wageni wengi tu ambapo sura zao kama nilivyosema hapo awali ni kwamba sio geni, ni sura ambazo mmeweza kutangamana nazo, lakini ilikuwa ni wakati tofauti, ni wakati mzito. Lakini hii leo ikiwa ni Disemba 6, mtazamaji, tunakuja kutoa ushuhuda. Ni siku ya ushuhuda. Siku hii ya leo tunaanza na jamaa yetu mmoja hapa anayefahamika kama James Kamau. Tuanze kujua James Kamau ni nini kilichomleta ndani ya runinga ya Citizen kabla tuweze kuzungumza naye.
Kwa mwezi wa saba, mwezi wa nne. Kijibaridi kilianza kuja mwezi wa tano hapo, wa sita. Ikawa samaki nazo zimepungua baharini. Kukiwa na barafu samaki zinapotea. Nikawa sasa niko na uhaba wa pesa sipati. Hata dawa nilikuwa naenda namnunulia tablet moja ama mbili za kutumia tu hiyo siku. Sasa hiyo siku ikawa alianguka. Mimi nikaenda bahari.
Ulikuwa hauko?
Nilikuwa baharini. Nikija nilimkuta anafua, amefua manguo nyingi na hata already ameshamngarisha mpaka vyombo. Ameosha mpaka vyombo za kupika.
Naam?
Ameosha mpaka vyombo za kupikia. Mimi akaniambia baba, sina dawa. Hana dawa.
Mtoto wako sasa? Yeye mwenyewe.
Mke wangu. Sina dawa. Nikamwambia huyo, niko na 150 hapa. Kuna shilingi 150, wacha niende nikutafutie dawa. Shika hii 100 kwanza. Niwacha nikimbie chemistry. Akaniambia ni sawa, ukimbie tafadhali. Unaona nilianguka nikajiu, ndio alikuwa amejiunga, alikuwa amejiuma hapo kwa. Mimi nikakimbia nikarudi. Kurudi Sister Lulu, nilijikuta nilipata mke wangu. Nilipata mke wangu amefariki. Nilimpata ameangukia meza, imemnyonga. Hapo ndio ilikuwa mwisho wangu na mke wangu.
Pole sana. Na wakati huo Baba Jose, watoto wako wapi?
Watoto walikuwa ilikuwa Sunday.
Walikuwa kwa room tu?
Walikuwa wameenda church. Walikuwa wameenda church. Mimi nami nilikuja saa 8. Kuja saa alinituma dawa. Akanituma dawa. Sasa kurudi mimi ndo nilipata amepasa. Hata ile dawa hakutumia. Nilikuwa tuna.
Naam, ni James akitutuelezea masaibu yake mtazamaji. Kama alivyokuarifu ni kwamba alipata mke wake, mkewe alikuwa na ugonjwa wa kifafa, lakini baada ya ile show wengi waliweza kutazama, lakini anasema kwamba maisha yake yaliweza kubadilika na hii leo ana ushuhuda. Hayakubadilika kwa ukubwa, lakini pale mlipomtoa ni tofauti na pale alipokuwa. Hebu tuangalie maisha yake yalibadilika vipi kabla tuzungumze naye.
Mkawafanya hata sahii tuko na chakula, tuko na maji. Sahii tunakula breakfast, lunch, supper. Sahii hata hakuna kitu hata yenye inaweza kutuweza, isipokuwa tu mliweza tu kutusaidia. Hapo nyuma nakumbuka tu kuwa tunakula breakfast, saa zingine tunakosa lunch, saa zingine tunakosa supper, lakini venye tu tuliona tu mliweza kuja tu kutusaidia. Tunakuja tu kuwashukuru na kuwapea sifa nyingi, mbarikiwe na pia Mungu aonekanie, muishi yani mkuwe hata kama nyinyi mnalala njaa, lakini sisi hatulali njaa. Tutakuja tu kuwasaidia, tusaidiane hivyo sasa. Lakini sahii niko na furaha mingi kwa sababu mliweza kutusaidia, tumenunuliwa uniform, vitabu, set, kila kitu ya shule tumenunuliwa, ziko hapa.
Oh, mtoto amezungumza maneno kama mtu mzima. James, unahisi vipi ukisikia kwamba mtoto ana furaha kwa hivi sasa? Tumia mic.
Nafurahia sana. Nashukuru Mungu.
James, tunasema leo tunafurahi.
Asante, nashukuru.
Kama machozi ni ya furaha.
Ni furaha. Nikufurahia, nafurahia. Mimi nasema may God bless you all ambao walitusaidia.
Ambao walinisaidia pia. Mungu awabariki tu. Na wazidishie mema. Hata familia zenyu, hata magonjwa waepushe na magonjwa. Asanteni sana.
Unahisi aje?
Nahisi vizuri, nafurahia.
Tutumie mic.
Nafurahia sana.
Maisha yamekuwaje sasa hivi?
Maisha yangu yamebadilika. Nashukuru Mungu. Watoto wangu wanakula vizuri, wanalala vizuri. Wanafurahia sana saizi. Yeah.
Umejisaidia vipi?
Okay, nilikuwa naanza ka biashara ka kuuza, nanunua samaki napeleka Nakuru kwenda kuuza. Ingawa saa samaki ikawa imekosa kosa kidogo. Nimetulia, but na hope Mungu atafungua njia. Naweza fungua biashara nyingine. Yeah.
Sasa hii biashara ndio inakusustain kiasi.
Yeah, inanishikilia. Yeah.
Ulivyotoka hapo ukaenda ukaambia watoto sasa nimepata usaidizi, ilikuwaje? Hebu tuelezee tu ilikuwaje?
Okay, watoto venye kulingana venye nilienda nikaambia watoto nimepata usaidizi. Watoto wangu walifurahia. Hata waliniambia baba, hao watu wote wenye ambao walikusaidia, Mungu awabariki. Wasije watoto wao wasiwahi kosa chakula, wasiwahi gonjeka, wasiwahi pata shida yoyote.
Na kitu cha kwanza labda uliwaambia, reaction yao ilikuwaje?
Okay, sura zenyewe zilikuwa zinaonyesha tu furaha tu, furaha kabisa kabisa. Hata Mungu akiwa mbinguni alikuwa anaona tu watoto wamefurahia. Yeah.
Na ungependa kuambia nini Wakenya?
Wakenya sijui niwaambiaje, kama ningekuwa na kitu ya kuwapa sijui ningewapea nini, lakini nawashukuru kabisa kabisa tu. Mungu aondoshee magonjwa, awabariki kazi zenyu na hata familia zenyu, muendelee vizuri na Mungu awazidishie kwa yale ambayo mlifanya.
Amen, amen. Na natumai Wakenya pia wameweza kusikia hii leo ni kusaidiana, hii leo tunazungumza, tunafurahia. Leo tunasema ni ushuhuda. Na mgeni wa pili mtazamaji ni mgeni ambaye tulikuwa naye, anafahamika kama Waeni, Winfred Waeni. Alikuwa na tatizo la figo kama sijakosea, lakini hali yake ilikuwa naam. Namsikiza mwelekezi wangu anasema kwa hivi sasa twende kwa kisa cha Jacob Kinuthia. Jacob Kinuthia alikuwa ndani ya studio, alikuwa na mengi ya kutuelezea. Hebu tupate kusikia kisa chake kabla atoe ushuhuda wake.
Nikapigia mama yake, nikamwambia ambayo ile maneno ambaye mtoto wake amefanya. Akaanza, najua alikuwa anasikia ile mfurugano yenye tulikuwa nao pale kidogo kidogo, ushinda tukigombanisha pale juu ya pesa, juu hazitoshi kwa nyumba. Ndio aliniambia, Kinuthia, acha nikuambie, wewe ulishindwa na kufanya kazi kwa rek ndio uanze kusumbua mtoto wangu. Na kama umechoshwa, ni mama yake.
Nani sasa anasema hivyo?
Venye nilimwambia hiyo maneno, akasema niwache kuwekelea mtoto wake.
We?
Na kama ni kuchoshwa nimechoshwa na mtoto wake, yeye nimfanye nini?
Unamwekeleaje wakati kila mtu majirani wote wale?
Ndio hata nilimwambia ukitaka ukuja mpaka utaambiwa mpaka na Rad Road na mpaka wenye walikuwa kwa plot walishuhudia hiyo kitu. Yeye akaniambia hapana, wewe unaonekana umechoshwa na mtoto wangu, na kuliko uanze kusemea mtoto wangu maneno mabaya, mimi nitafanya nini? Nitakuja na nichukue mtoto wangu. Na mtoto wangu mimi nikimchukua hakuwa amekuja na watoto kwako. Kwa hivyo usipatie bibi yangu, usipatie mtoto wangu mzigo ya kwenda kulea. Wewe baki na mzigo yako na mimi bebe mtoto wangu. Mimi nikamwambia madhe hapana. Sasa hiyo amekuja. Amekuja mpaka kwetu. Alijaribu mpaka kuelezewa na watu kwa ploti, lakini hakuweza kusikia. Alisema tu hiyo ni drama yani tumetengeneza. Ndio mtoto wake tumfukuze nimfukuze kwangu. Nikamwambia madhe, si maongeo yetu na huyu msichana haikuwa hivyo. Si maongeo yetu ilikuwa tulee watoto vizuri na tukuwe na boma mzuri. Na siwezi hatarisha maisha yangu niende pale kwa kiboko ndio nione nimepoteza maisha yangu, ndio niweze kumfurahisha na nini na pesa. Nikienda nikufe hao watoto hao unasema ati hakuwa amebaki na watoto, nikienda pale hivyo ning'atwe na hiyo kiboko niseme nimekufa, ama niende pale juu kuna maaskari mpaka wanashika watu. Juu sisi wakati tunatega manduano pale ni illegal. Ujue sio kitu ambayo imekubaliwa na serikali. Sisi ni waizi, si ndivyo? Ukishikwa pale na askari ujue kama hauna faini ya 60,000 hauwezi toka, utatumikia kifungo kia miezi ngapi? 6.
Naam, ndio kisa cha Jacob mtazamaji. Anasema kwamba alikuwa akiambiwa na majirani kwamba mke wake anaenda nje, analeta wanaume ndani ya nyumba. Alafu pia alikuwa na ugumu wa maisha pia. Kama ulivyoona kazi yake ilikuwa ni kuokota kidogo nyungu nyungu. Nyungu nyungu ndio ilikuwa kazi yake. Lakini sasa anasema maisha kidogo yamebadilika. Hata ndani ya studio imekuwa vigumu sana mtazamaji kuweza kumtambua, manake katika ile video nyingine alikuwa anakaa tofauti na kwa hivi sasa, lakini maisha yake yamebadilika vipi?
Habari zenu wa Kenya.
Kwa majina yangu naitwa Isaya Kenothia. Niseme nawashukuru Wakenya kwa kutusaidia sisi. Mwanzoni hatukuwa hivi, maana kitambo mkikuja venye mlituona hatukuwa na, kwa nyumba yetu hakukuwa na vitu. Hivi sasa tuko na vitu, tuko na kazi yenye tunafanya. Acha niseme nimewashukuru sana Wakenya, maana hii kazi ni mzuri, maana ukifanya kazi kama hii hauchoki kama ile ingine. Nawashukuru maana hii kazi na pia na wadogo wangu wanaweza kukula, wanakunywa, wakiamka wamefurahi. Hii kazi ni mzuri maana ukipeleka kitu kama hii kwa duka unapatiwa 100, na hiyo 100 ikifika hapa hata kwa nyumba inatusaidia. Niseme nawashukuru sana Wakenya maana mmetusaidia, mmetutoa mbali sana. Wakenya wote, acha niseme mi nawaombea Mungu awabariki kwa mwenye wote alitusaidia, mwenye alitoa shilingi yake, pia mwenye hakutoa Mungu awazidishie, Mungu awabariki. Sasa hivi ukiangalia kazi yenye tulikuwa tunafanya hapo mwanzo, kutafuta minyongoro ama hizi earthworms, hiyo kazi ilikuwa ngumu niseme, juu hata saa zingine ukipata ilikuwa bado ngumu, lakini saa hii hii kazi ni rahisi. Sasa hii tumepata kazi ingine, sasa hii ni ya duka.
Mtazamaji, kama unavyoona, naona Jacob mmeweza kufungua kiwanda kidogo. Yule anazungumza ni nani?
Ni kijana wangu huyo.
Ehe.
Yeah.
Yeye ndo anafanya ile biashara ama mnafanya wote?
Tunafanya sisi wote na yeye.
Naam?
Tunafanya sisi wote wawili. Yeah.
Mhm. Aha, mnafanya biashara aina gani ile?
Ile tunauza tunatengeneza hizo ni numbers, tunazipack, alafu tunapeleka kuuza sasa, tuna supply sasa kwa maduka.
Mm. Mhm. Mhm.
Hiyo sasa, hiyo kazi ndio saa hii tunafanya.
Mhm.
Yeah, ile kazi ilikuwa pale ya mbele, hiyo tuliwacha wakati wa Kenya waliweza kutusaidia, tukaweza kununua hizo numbers, tunanunua, tunajipikia, tunapack, tunaweka kwa neti, alafu sasa tuna supply kwa maduka.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hiyo kazi ni mzuri, sio kama ile kazi ambayo tulikuwa tunafanya pale mbele.
Mhm.
Yeah.
Ukitoka hapa ndani ya studio ukienda, ulikuwa umefikiria ni biashara gani ambayo utaweza kuifungua wewe mwenyewe?
So nikitoka hapa studio nilikuwa nafikiria kwa mawazo yangu, nilikuwa nafikiria nitapata pesa ambazo nitaweza kumwaga nazo viatu, soko ya viatu, juu kuna mzee mwenye nilikuwa nafanyia kazi ya kuuza viatu na ilikuwa inafanya vizuri, lakini ile mapato ambayo nilipata hapa nikaona ni kidogo ikuweza kumeki kununua zile viatu ambayo nilikuwa ninatarajia.
Mm. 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 Mm.
Ndio nikafikiria zile numbers, nikaona ziko na pesa kidogo, sasa nikanunua hizo, sasa ndizo zinatusukuma kwa saa hii.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeah.
But biashara yenyewe ikoje?
Biashara iko poa kabisa.
Mhm.
Sababu ukitengeneza zile vitu uende supply kwa maduka lazima utauza, au ukienda nazo haurudi nazo.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Na ulivyoenda nyumbani uliwaambia nini watoto, hali ilikuwaje?
Watoto nilipofika kwanza hata kama sijafika nilitumia huyo kijana wangu shilingi 1000.
Mm. Akashtuka.
Nikamwambia sasa hiyo, nikamwambia kijana, hiyo nataka ununuage sapa kabla nifike, na uende pale ununue nyama kama ya 500, alafu mununue unga ya ngano.
Mm. We. Yeah.
Nikifika nikute mmepika hiyo nyama na chapo, kwanza tusherekee, alafu tujue ya kesho baadaye.
Mm. Mm. Oh yeah.
Yeah.
Akakuuliza dadi umetoa wapi pesa?
Yeah, alikuwa tu anajua ninakuja hapa hivi, juu hata tukichukuliwa ile picha mahali tulikuwa tumekutwa tukifanya kazi, tulipatwa tu tukiwa na yeye.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa huyo kijana alikuwa anajua ninakuja hapa hivi.
Mhm. Mhm.
Sasa wale wadogo wangu ndio wako, wale wadogo ndio walikuwa tu wanajua babako kazi.
Mm.
Yeah.
Na kazi ya nyungu nyungu?
Nyungu nyungu hizo niliwachana nazo sasa.
Mhm.
Yeah.
Hutaki tena kufanya kazi.
Ai, sasa siwezi taka hiyo sababu hiyo kazi uliona nilikuonyesha mikono venye inachoma mtu.
Mm. Na sasa iko soft.
Saa hii mikono iko soft.
Mm.
Hata haiwezi semekana ni ile ilikuwa inatoka damu huku huku, ilikuwa inapasuka pasuka juu ya kushika ile earthworm na ziko na nini, ziko na ile acid inaharibu mikono.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Na baada ya hapo labda umepata mke?
Ah, bado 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 hapo bado wengi sana lakini wengi lakini nimewapiga nini block.
Uongo. Hakuna mtu amekusumbua? Wanakusumbua? Umepiga block.
Yeah.
Kwa nini labda?
Sababu sitaki matatisho kwa watoto wangu.
Aha.
Yeah, sababu watakuja alafu Akuwe ni, sio mimi hata anataka ni pesa, ni kenye nilipata, anidanganye ni watoto anataka kusaidia na hakuna kitu kama hiyo.
Mhm.
Juu nilishika mwendo kwenda na safari na watoto wangu, wacha nitoboe venye nilianzia, sababu nilikata kamba na nikasema sasa ni kuenda venye sasa nilisema pale ni mimi mama na ni mimi baba.
Mm. Mhm. Mhm. Ni kuenda. Mm.
Sasa majukumu yote iko kwa mgongo wapi?
Wako.
Hapa.
Mm. Good stuff.
Yeah.
Na mtoto wako anasemaje? Huyu mtoto kijana mkubwa.
Huyo kijana anasema anashukuru sana kwa venye tuliweza kusaidika, sababu ukiangalia pale mbele hata kwa kulala kulikuwa shida, tulikuwa tunatandika makoto ni pale chini.
Mm. Mm. Mm.
Saa hii ukiangalia kwa nyumba yetu tuko na kitanda, saa hii tunakalia kiti.
Mm. Mhm.
TV ilikuwa, yani TV tulikuwa tunaionea kwa jirani.
Mm, nimeona hata kwa hiyo video kuna TV.
Saa hii tuko na ka TV, hatuboeki, tukitengeneza pale vitu zetu tunakuona, unaona.
Ah.
Sasa hatuboeki.
Mm. Aha.
Yeah.
Na ungependa kuambia nini Wakenya?
Mi kenye nitaambia Wakenya ni kuwashukuru sana kwa mahali waliweza kunitoa, maana sikuwa nafikiria ati siku moja ningekuja kuwa hivi venye niliko siku ya leo.
Mm. Mhm. Mhm. Sasa at least unapata heshima mahali ulikuwa ama ulihama kabisa.
Ai, si ndio nilihama hapo kabisa, sababu ule landlord wangu hakuweza kunivumilia wakati nilikuwa na shida.
Kwa nini? Mm. Mm.
Kwanza venye nilikwambia pale, nilikwambia nilisaidiwa ka usaidizi kidogo ya chakula ya kukuliwa, kaona naingia na paper bag ya Naivas kwa nyumba na ati na sijamulipa nyumba yake.
Mm. Uko na pesa. Mm. Mm.
Akaniuliza, yani we Jacob, we kazi yako ni kununua chakula lakini nyumba yangu ulipi? Si ndio alinifungia pale ile nyumba.
Mm. Mm.
Kabla nikuja hapa si nilikuwa nimekaa wiki mzima nje.
Mhm.
Yeah, kwa hivyo singeweza kwenda pale ati sasa niende nimwambie nimekuletea pesa zako, angalau nilikuwa nje.
Akaku Mm.
Hata kama
So siku ile unahama alikwambia nini, ubaki?
alijaribu kuniambia nibaki, lakini nikamwambia hapana, wacha tu niende nitafute nyumba mahali pengine.
Mm. Mm.
At least hata nikikaa sitakuwa nikikumbuka ile kitendo ambayo umenifanyia.
Ah, okay.
Yeah.
Mhm. Natumai kwamba ameweza kusikia. Labda tuende kwa mwingine kabla tuweze kuzungumza na wote kwa jumla. Tuende kwa Emmanuel Nyongesa, pia alikuwa ndani ya hii studio na masaibu tofauti, tupate kumsikia.
Akatuambia mko pamoja.
Mm.
Na kutuuliza na nani mwenye nilikuwa naongea na yeye, nikasema ni mimi.
Mm.
Akasema hata kama mko pamoja tu naweza waeleza mkiwa wote.
Mm.
Vile alituelezea akasema Veronica alilemewa asubuhi,
Mm.
tukamweka oxygen, lakini hakuweza kurudisha hali yake.
Mm.
Na sasa vitu tunaongea hivi, Veronica ametuacha.
Mm.
Ilikuwa hivyo, ilikuwa huzuni kubwa, sikujua penye niko.
Mm.
Ambayo ikawa sasa sijui penye niko, sijui ninashughulika nini, niache nini.
Mm.
Yeah.
Mm. Pole. Baada ya hapo mkatoka mkaenda.
Baada ya hapo tukakaa kaa hapo karibu an hour, tukatoka juu mimi nilikuwa nimeanguka chini, sikujua penye niko, nikarudisha hali yangu, ndio mabrother yangu na sister zangu wakangoja, nikarudisha hali, ndio tukatoka. Sasa kujua chenye tutafanya juu hata ufanya aje atarudisha.
Mm. Na watoto wako nyumbani.
Na watoto wako nyumbani. Sasa hali ikaanza kuwa ngumu sasa.
Mm.
Hapo ndio sasa nilijua sasa mimi ni mama na tena ni baba.
Mm.
Yeah.
Hiyo ilikuwa lini?
Huh?
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka huu.
Mwaka huu,
Mwaka huu mwezi wa 6
mwezi wa jana.
aliaga tarehe 19
Mm.
mwaka jana.
Mhm.
Mwezi huo ulipita, mwaka huu hajamaliza, ndiye sasa amemaliza sasa
Mwezi.
mwezi kwa mchanga.
Mm. Kwa hivyo sasa maisha yamekuwaje bila Veronica?
Maisha ni ngumu.
Mm.
Maisha ni ngumu kabisa.
Mhm.
Sijui hata kama niko kwa hii Kenya, ama sijui niko wapi.
Mm. Naam, hapa tulikuwa tunamuita Baba Twins ndani ya studio. Alikuwa ameachiwa ulezi, mtazamaji, wa watoto wawili, na sasa kama sijakosea itakuwa ni miezi 6 baada ya bibi kuweza kufariki, si ndio?
Ama itakuwa ni muda gani? Tumie mic.
Hii imepita miezi 4.
Itakuwa ni mwezi wa 6 basi. Na lakini baada ya kutoka studio alitoka akiwa na majonzi, ametoka kwamba hajui afanye nini, hajui alipeje nyumba, akiwa na watoto pacha yenye alioachiwa, akisema kwamba yeye ndio mama, yeye ndio baba, lakini baadaye maisha yake yalikuwaje?
Majina naitwa Emmanuel Wafula Nyongesa, ambaye nilikuwa Baba Twins, mwenye nilikuwa Citizen. Sasa nashukuru Wakenya sana, wamenisaidia sahii mahali mmenitoa na penye mmefikisha, nawaweka kwa Mungu. Mungu awabariki na wabariki sana. Watoto wangu sahii ma twins hawezi kosa diaper, hawezi kosa maziwa. Nashukuru sana mwenye alinisaidia na mwenye hakunisaidia. Mungu ambariki. Mwenye hakunisaidia atabarikiwa na asaidie ule mwingine juu shida hazijaisha. Tena nimekuja nyumbani, watoto wangu wenye wako huku nyumbani sahii wameenda shule, wako na uniform na wako na uniform, hata chakula sahii wamepata. Wakenya nawashukuru sana, akiwemo mtangazaji Lulu Hassan pia namshukuru sana, aendelee hivyo hivyo na Mungu ambariki sana. Nyumba hata nyumba yangu nimepata mahali pa kujenga, na hata hii nyumba ya nyuma ndiye nyumba ya papangu, na naenda kuwajengea nyumba mzuri ya kuishi ndani pamoja na watoto wangu. Asanteni sana Wakenya, barikiwa, mbarikiwa sana sana Wakenya.
Baba Twins, pia tunashukuru Royal Media Services ambayo ni Citizen TV, si ndio? Umesema kwamba kuna nyumba mnajenga, imefikia wapi?
Kwa sasa hii nyumba imewekwa mabati na imewekwa na milango, madirisha, kitu chenye imepakisha ku chini na ukuta kuweka simiti.
Plaster. Aha.
Alafu milango na madirisha kuweka vioo.
Wewe unataka kuweka vioo. Ah, good stuff. Na maisha yako yamebadilika vipi? Kuna kitu gani ambacho unajihusisha nacho? Na mbeleni ulikuwa unafanya kazi gani?
Mbele nilikuwa nafanya kazi ya shamba boy, na wakati nilitoka Citizen, ule bosi wangu alinifukuza kwake.
Nakumbuka.
Na sasa nikatafuta nyumba, nikarendisha upande wa Thika. Sasa kwa sahii naishi Thika, nashughulika na biashara ndogo ndogo kama viatu.
Na watoto?
Watoto kwa sahii niko nao Thika bado.
Ulienda ukawachukua? Uliwatoa ushago?
Wa ushako nasomea ushako, lakini kwa sasa vile sahii wamefunga, niko nao wote huko Thika, lakini hao twins naishingi nao tu.
Na watoto?
Yeah.
Wamekuwa wakubwa wakubwa kidogo.
Sahii wamekuwa wako na miezi 12, wanakamilisha mwaka mmoja tarehe 25.
Mwaka mmoja. Kwa hivi sasa hivi wanalelewa na mama mwingine?
Hapana, sahii wanalelewa na sister yangu.
Oh, nilikuwa nangoja useme eh. Ehe.
Hapana, bado. Lakini sahii wako na sister yangu. Yeah.
Sasa kuna tofauti gani kati ya maisha ya kitambo na kwa hivi sasa? Ni kitu gani ambacho mlikuwa hampati kitambo sasa hivi mnapata?
Kwa sasa maisha yangu imebadilika pakubwa. Wakati kama sijaingia hapa, nilikuwa watoto wangu hawana mahali pa kulala pazuri, lakini sahii nimepata mahali pa kulala pazuri. Juu hata ukienda kitanda yenye sahii niko nayo kwa nyumba, sahii hata mulale wangapi inatoshea tu.
Inatoshea.
Sasa watoto wangu wanafurahia sana. Na sahii watoto wangu wanajua kuwatch TV.
Oh.
Na hatukukua hapo nyuma, hatukuwa na TV. Sahii tuko na kaufa kiasi, hata unafungua.
Ufa. Hiyo ufa lazima kwa kina Baba Twins, eh?
Sasa kwa sahii watoto wangu awali, watoto wangu ukiwapea chakula chu sahii, Wakenya wamenisaidia, niko na chakula ya kutosha. Watoto wangu wanakula wanashiba. Hata watoto wangu wakifunga, wengine hao wakitoka ushako, sikosi chakula ya watoto wote. Nashukuru sana Wakenya. Wakenya waendelee kubarikiwa na waendelee kutendea wengine vile wamenitendea.
Yeah.
Okay. Naam, asante sana Baba Twins. Mtazamaji, kwa hivi sasa bado tunaendelea na shuhuda. Ushuhuda ni mwingi mtazamaji ndani ya studio kama unavyowaona. Wengi walikuja hapa wakiwa kidogo maisha yako tofauti, lakini kwa hivi sasa wana ushuhuda wakisema kweli Mungu anatenda na kweli Wakenya ni wakarimu. Tunapumzika kidogo na baada ya muda usio mrefu tarudi na mengi zaidi, usiende mbali.